Ni Coastal Union pekee na Simba Sports Club ambao wamefunga magoli mengi zaidi katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ligi ya NBC kama wanavyoinadi kwamba ni ligi ngumu, basi nasi tunaweza tukasema hivyo. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, karibu tuzungumze na Alwatan Ramadhan Ngoda. Naitwa Alwatan Abdulaziz, karibu tuzungumze na Alwatan Ramadhan Ngoda. Kwema?
Kwema kaka.
Baba, mechi ya Simba ulitegemea itakuwa hivi, magoli ni mengi namna hii?
Vya kutegemea vilikuwepo, lakini nisiwe muongo kusema kwamba nilitegemea kuona hiki ambacho nimekiona. Unaweza ukategemea kwamba mechi Simba wange dominate, lakini huwezi kusema kwamba tulitegemea Simba wanakuja kufunga magoli 6. Japo ungetegemea kwamba Simba wangeweza kufunga multiple goals, lakini sio kusema kwamba eti ulitegemea exactly Simba watakuja kufunga magoli 6. Kwa hiyo hakukuwa na surprise kihivyo, lakini still kuna surprise kwa sababu ya kile ambacho kimetokea na ukilinganisha na ambacho kilitokea hapa recently kwa Simba Sports Club.
Kama mtangazaji, unapotangaza magoli mengi hivi unakuwa na hali gani?
Yaani huwezi kumwambia mtu unajisikiaje kula chakula kikiwa na mboga nyingi sana.
Okay, mboga saba.
Obviously yani itakuwa ni jambo zuri, jambo zuri kwa mtangazaji. Unajua yani kama nilivyokuambia, yani kama kwenye kula yani ukiwa kuna yani draft unajua yani mboga hapa, mboga pale, mboga pale, hapa kuna pweza, hapa kuna gisi, hapa kuna maharage, hapa kuna jaba. Yani unakaa unasema yes kwamba huu ni msosi umekamilika. Kwa hiyo ni jambo zuri of course na jambo la kupendeza kwa commentator kuona mechi ina magoli, kwa sababu unajua goli ndio the highest moment of the game. Sasa kama unacheza mechi ama unatangaza mechi ambayo haina hizo highest moments, it's boring. Lakini kwa mechi kuwa na magoli mengi namna hii ni jambo zuri na la kupendeza kwa mtangazaji.
Umetangaza magoli matatu ambayo Chama amehusika, ametengeneza mawili lakini amefunga goli moja. Bila shaka Chama ni mchezaji ambaye wengi wamemfurahia leo. Kwako wewe ulionaje na hali hii ya kutangaza magoli ambayo matatu amehusika mtu mmoja?
Yeah, na nilisema kwamba he is back. Nilisema kwamba he is back. Unajua ndio unasema ni direct impact ambayo anaifanya for the first time tangu arudi kuivaa jezi ya Simba tena. Na ndio kwa mara ya kwanza anafunga goli tangu arudi katika klabu ya Simba. Kwa hiyo na of course I said kwamba yani amerudi Clatous Chota Chama katika Chama territory. Yani hili limezoeka kuwa ni eneo lake. Ni territory yake of course, na amefanya makubwa sana hapa locally, lakini pia kwenye international level tumeona kwenye mechi za club za ligi ya mabingwa barani Afrika akifanya makubwa hapa dhidi ya AS Vita, dhidi ya Nkana na wengine ambao wameshawahi kukutana na balaa lake. Kwa hiyo kuwepo kwa Chama kwenye mchezo wa leo na kile ambacho alikifanya, of course ilikuwa ni kitu kizuri na cha kupendeza kutangaza goli la kwanza la Chama wakati anarudi kwenye ardhi ya Tanzania ama kwenye soka la Tanzania tena. Of course it was a pleasure, lakini yote kwa yote game nzima ilikuwa ni nzuri na ilikuwa inavutia kutangaza kwa sababu ilikuwa na moments nyingi za kutangaza. Na licha ya kwamba Dar City wameruhusu magoli 6, lakini kuna moments ambazo nazo pia zilikuwa zinakupa kitu cha kufanya kwamba kuna kitu unataka, hebu ngoja kwanza, hawataki kula wali mtupu, unajua wanagagana upo bado, yani unajua. Kwa hiyo kuna moments hizo ambazo of course game ilikuwa very enjoyable na binafsi nilienjoy kutangaza kama ambavyo naamini alienjoy yule mtu ambaye alikuwa akiangalia, lakini alienjoy zaidi yule ambaye alikuwa akiangalia na sauti yake ilikuwa juu.
Okay. Zamani walikuwa wakisema ukisikiliza mpira kwenye redio zile anakwenda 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 go, zile zinakuwa zinaamsha sana, zinakuchanganya kabisa. Leo hizi zilikuwepo zile kosa kosa nyingi sana kwa John Raphael Bocco. Kuna wakati Mugalu anapata nafasi ya wazi lakini alikuwa afungi. Kwako ulikuwa na hali gani kwenye chumba cha matangazo?
Of course, kwa sababu unajua commentary inaambatana na feelings. Yani huwezi ukaseparate. Muulize hata senior commentator Baraka Hudson Mpenja atakwambia. Yani utangazaji wa mpira mara nyingi huwa unaambatana na hisia. Na football it's about feelings, unajua. Yani mpira lazima uwe na hizo hisia. Kwa hiyo kuna moment unaona kabisa kwamba unaona kama kuna goli hapa. Mimi sikumbuki ni mara ngapi natangaza mpira, hata kama nitawekewa kiti, lakini sikumbuki ni mara ngapi nakaa. Au katika dakika 90 za kutangaza mpira sikumbuki ni dakika ngapi nazitumia kuketi chini. Yaani unajikuta tu utakaa, lakini yani utajikuta umesimama, umeshikilia nani hivi namna hii kwa sababu ya zile moments jinsi zinavyokwenda. Kwa kuna moment unaona kabisa kwamba hapa ni goli hapa, lakini ndio maana kuna muda yani unashindwa hata kusema jina la mtu aliyekosa. Unabaki kusema oh wow, yani kwa sababu ya vitu kama hivyo. Na commentary ni spontaneous, yani hauna script ya commentary na unatangaza kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo utakachokisema ni kujaribu kuweka relevance ya kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuja baadaye vinatokea unasema hapa kweli amekosa, mpaka mwenyewe unabaki unashika kichwa. Unaweza usiwe una interest na kile ambacho kingetokea pengine, lakini basi tu kutokana kwamba na ile feeling ya mpira uliokuwa nayo ukabaki unashika kichwa. Yaani kwamba hii Amekosa. Unajua laiti kama ingekuwa kila unachokifanya sauti yake inatoka. Kwenye commentary kuna vitu vingi sana. Sana.
Ngoda, ulitamani kuona Bocco anashinda? Unatangaza goli lake?
Of course, binafsi honestly, nilitamani kuona hilo kwa sababu I say he has been struggling kuweza kufanya kile kitu. Unajua mpira una vitu vingi sana. Confidence, nilisema hata kwenye commentary, confidence ya mchezaji hasa mshambuliaji huwa inaletwa na kufunga tu. Sio kitu kingine. Unaweza ukakaa uka create nafasi ukafanyaje, lakini why not scoring? Yeah, why? Yani unajua ile sasa ile why huwa inaumiza sana. Mimi sijacheza mpira kwenye level hiyo, lakini nina idea ya kucheza mpira. Kwa hiyo huwa kuna vitu vikitokea kwa mchezaji, nakaa navaa viatu vyake na yamishia kwangu, nasema kwamba this is painful, unajua. Kwa hiyo of course nahisi na kifeel kile kitu ambacho Bocco anapitia, mazingira ambayo anapitia, ile hali ambayo anapitia. Of course haiharamishi kusema kwamba Bocco ni moja kati ya washambuliaji wakubwa, Bocco ni moja kati ya washambuliaji wazuri waliowahi kutokea kwenye hii nchi. Lakini kipindi anachokipitia ni kigumu, na naamini hata yeye mwenyewe pia anataka aondokane nacho yani muda wote, lakini unaona anachokifanya muda wote kinakupa tafsiri ya kwamba huyu mtu muda wote analo swali, yani wapi, yani muda gani nitaondokana na hii situation. Unfortunately amefunga goli ambalo mwamuzi ali rule out kwa kusema kwamba alicheza kwa mkono. Japo kwa picha zikaja zikaonyesha kwamba alicheza kwa kifua, na mwenyewe akasisitiza kabisa kwamba nimecheza kwa kifua, lakini ndio hivyo tena. Kwa hiyo bad moments hazipo kwa ajili ya kubaki, zipo kwa ajili ya kupita. Ndio tunaamini hivyo. Mtu yote ambaye ana positive mind anasema kwamba hizi nyakati ngumu na wakati mbaya zipo kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kama ambavyo anaamini na watu wengi tunaamini kwamba kitapita hicho kipindi na atarudi kwenye fomu yake ya kufunga. Unajua yani mshambuliaji, yani kitu kigumu kwa striker ni kujikuta kwenye nafasi ya kufunga. Kufunga ni kazi ngumu kwa sababu it's an art. Yaani ni sanaa kufunga kama ilivyokuwa kwenye kutangaza mpira. Ndio maana sio watoto wanaweza kufanya, unajua. Kwa hiyo kufunga ni sanaa. Sasa kujikuta kwenye nafasi ya kufunga ile ni sehemu ya kumdefine mshambuliaji. Movements zako unafanya vipi kwenye eneo la hatari kiasi cha kwamba mpira wa Clatous Chota Chama unakukuta kwenye eneo la kufunga, au mpira wa Jimson Mwanuke unakukuta kwenye eneo la kufunga. That's what defines striker. Lakini swala la kufunga ni sanaa, na of course kuna watu ambao kwenye majukumu yao pia ni against you, kwa maana kwamba kuna mlinda mlango, kuna mabeki, unajua. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea vikawa vimekufanya usifunge magoli, lakini bado tutaendelea kusema kwamba yule ni mshambuliaji, ni mmoja kati ya washambuliaji bora John Raphael Bocco, na naamini kwamba he'll get rid of this.
Tumalizie hapa tukiwa tunamalizia malizia. Ngoda, umetangaza magoli 6. Tumekiri hapa sote kusema goal celebration is the highest moment in the match. Goli gani ulilitangaza mpaka ukasema yes, this one is the best goal?
Kulikuwa kuna moments mbili ambazo nasema kwamba hizo kweli yani hata mwenyewe zili catch commentary yangu. Moment ya kwanza ni goli la kwanza baada ya drought ya mechi 3 za kimashindano za Simba. For the first time Simba wana score tangu walipofunga kwa mara ya mwisho kwenye Mapinduzi dhidi ya Azam FC. Hii ndio kwa mara ya kwanza wanafunga goli. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moment kubwa kwa Simba, na mimi mwenyewe nikasema kwamba I have to make it big kwa sababu ni moment kubwa. Kwa hiyo ilikuwa kubwa namna hiyo yani. Lakini pia moment ya pili ni moment ya Chama kufunga goli la kwanza tangu arudi Simba. Kwa hiyo zilikuwa moments mbili hizo ambazo of course zilikuwa ni kubwa sana, na hata commentary yake yenyewe pia iliakisi kwamba kweli hizi ni moments kubwa, na of course zilikuwa kubwa kwa Simba na kwa wahusika wenyewe ambao wamefanya hayo matukio.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana Bwana Alwatan.
Alwatan, sisi Alwatan tuna mambo. Tukikutana tumalizi bwana.
Avishi, avishi, avishi.
Tukikutana vishi. Bwana, mimi nikutakie kila la heri. Endelea kutazama video ambazo zinafuata kutokea hapa Mpenja TV. Niite Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Nilikuwa na Alwatan Ramadhan Ngoda. Mwenzangu ni Albert Mringo, tunadhaminiwa na KFS Security, Vunja Bei, Jeff Trucks and Equipment Limited, Robi Sportswear.